Ngwenje TV iko hapa panaitwa beach au beach bar. Hapa ni Mabibo, lakini nimekutana na shabiki mmoja kubwa sana hapa nchini katika masuala ya muziki, lakini mimi nisiwe msemaji, labda atajitaja jina lake, anakokaa, lakini ataeleza sasa kwamba je, katika mambo ya muziki yeye ni mpenzi wa eneo gani hasa, muziki wa dansi, mchiriku au labda bongo flava na kadhalika. Hebu karibu, hebu tueleze, tunataka tujue.
Asante, nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Hana Msia, ni mkazi wa Kivule. Ni mpenzi wa muziki wa dansi kwa ufupi.
Aha,
Na ni mpenzi wa bendi Kongo ya Sikinde.
ndio. Hebu tuambie kwamba katika bendi ya Sikinde nini hasa umependa au nyimbo gani ambayo wewe imekufurahisha sana mpaka ukawa mpenzi wa Sikinde?
Kuna nyimbo nyingi, lakini kuna nyimbo moja inaitwa Nachechemea ambao ni utunzi wa Hussein Jumbe. Huu wimbo nina historia nao kwa sababu aliyepiga besi katika wimbo huu ni mume wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa John Mwalianga ambaye sasa hivi ni marehemu.
Ndio.
Ndo alipiga besi katika wimbo huu. Yaani albamu nzima hii Anachechemea, yeye ndo alipiga besi.
Na katika ushabiki wako sasa, ukiachilia mbali kwamba mmeo alikuwa katika bendi hiyo na amefanya makubwa sana katika hiyo bendi lakini je, kuna utaratibu gani ambao mnaufanya nyinyi kama mashabiki ili pamoja kwamba marehemu ndo ameshaondoka, lakini bendi bado ipo, lakini nyinyi mashabiki katika mawasiliano yenu kuendelea kuwa mashabiki zaidi?
Tunajitahidi kuwasapoti hao waliobakia na kuwapa moyo na kuwatia nguvu ili waweze kuendeleza muziki wetu wa dansi hapa Tanzania.
Sasa mmeo umesema kapiga na chechemea, hebu tuimbie kipande tu japokuwa cha nyimbo ambayo wewe imekupendeza, ukiisikia nyimbo hiyo basi unajisikia raha sana.
Kwa kweli ni huu wimbo Anachechemea.
Ehe, tupe raha.
Nilianguka ukaninyanyua, Christina sina, sikuweza kusimama mimi. Nilianguka ukaninyanyua, mali fedha mama, sikuweza kusimama mimi. Nilianguka ukaninyanyua, mpaka njia, sikuweza kusimama mimi.
Wapangaji yo, wenye nyumba na wapangaji yo, Simba na Yanga yoyo, Simba na Yanga yoyo, Sondo na Sikinde ngoma e, Sondo na Sikinde ngoma e.
Ndo amani na mshikamano na kuzingatia bidii ya kazi na nidhamu katika kazi. Watafika mbali.
Uliniambia kwamba katika kuenzi mambo hayo mmeanzisha grupu. Grupu lenu lina watu wangapi?
Zaidi ya 200.
Zaidi ya 200. Nini haswa kazi ya grupu hilo?
Ni kusapoti mziki na kutiana moyo. Na kutiana moyo na kwenda kwa support kila mahali wanapokwenda kupiga Sikinde.
Na nyie mnakwenda
Na sisi tunakwenda kama wapenzi.
Kama wapenzi. Umeniambia kwamba mna ratiba nyinyi kwamba kila Jumamosi na Jumapili kuna kitu mnafanya. Huo mnafanyaga nini?
Huwa tunaimba kwenye grupu nyimbo za Sikinde na Msondo.
Mnaimba kwenye group. Inakuwa ni mashindano au mnakuwa mnaimba tu?
Hapana, ni burudani tu kunogesha grupu.
Ni burudani tu na kila mtu anatupia mule.
Kila mtu anatupia nyimbo yake, ila iwe isiwe nje ya bendi hizi mbili. Sikinde na Msondo.
Na Msondo.
Basi.
Ni bendi hizo zo mbili tu.
Hizo mbili.
Wenyewe wanajua hilo.
Wanajua.
Wanajua kwamba wana mashabiki huko wameanzisha group kwa ajili ya hiyo.
Ndio. Ndio.
Eh bana, kama unafungua simu yako basi usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter pia Ngwenje TV 1. Ukiandika Ngwenje TV alafu kaandika 1 basi unapata pale habari za Twitter. Lakini pia katika ukurasa wetu wa Facebook ukiandika Mohamed Ngwenje Habari hizi pia utazikuta, lakini vile vile sasa na mimi nitajoin na grupu hilo la wanasikinde ngoma ya ukae.
Karibu sana.
Na mimi nitakuwa mwanachama au na mimi nionyeshe manjonjo yangu katika kuimba na vitu mbalimbali, lakini pia tutakuja kuwatembelea siku moja mkiwa kwa pamoja, ili tuweze kupata maoni ya watu tofauti tofauti, kwa sababu mnapokusanyika watu inawezekana pia mkatengeneza na masuala ya maendeleo zaidi kuhusiana na muziki.
Karibu sana. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Basi karibu siku nyingine ili tuweze kuzungumza zaidi na kupeana mawazo zaidi, lakini sisi tukupe pole kuondokewa na kipenzi chako ambacho kimepiga wimbo ambapo wewe mpaka leo unaukumbuka na umekupa hamasa ya kuwa katika grupu la wanamuziki, na kila unapokwenda kupiga basi unakuwa unamkumbuka ama unamuenzi.
Asante. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Basi hii ni Ngwenje TV. Bye bye.
Mhm. Asante sana.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.